KASACO TV, we make it happen.
Mbele yako hapa ni Ishara Update na hii ni KASACO TV. Leo tena kuna heka heka za kila siku na kuja kukusogezea mwana mmoja ambaye anatufanya tuendelee kupendeza, mwana ambaye anafanya majani yaendelee kuonekana ya kibichi siku zote, mwana ambaye anatufanya tuonekane watu wa thamani sana. Yes, ni moja kati ya mastaa ambao tunawategemea sana hapa nyumbani. Ngoja nimuulize maswali, nini ni nini, kipi ni kipi. Kaka, kaka, blaza.
Hmm?
Oh, unalala kuna kazi Sheikh? Unalalaje kazini? Jamani, leo mtanivumilia tu, leo kazini kwangu kuna kazi. Kazini kwangu kuna kazi. Ah, unajisahau kaka. Tuko hapa. Hii ni KASACO. Mambo ni gani?
Niko asikia kundu tumbo kuluma.
Ah, pole sana. Wewe unafanya kazi ya kushoot video leo alafu tumbo inauma. Utamaliza kweli?
We ni mpenzi mtangazaji.
Eh, mtangazaji.
Ehe. Mimi salama.
Yes. Uko salama eh?
Usalama unatosha.
Okay. Eh bana, asante sana mtazamaji. Nakukumbusha tena mimi ni Update na niko na mwana hapa Echiba. Yes, Echiba.
Echiba samaki wa bazimu aka msazi wetu tsunami toka mbuga la Kimbunga.
Yes.
Bic Rouge stylo de correction.
Echiba Samaki. Na kama unamwona iko hivi ni kwa sababu tumemkuta kwenye shughuli yake. Leo wanafanya makubwa ya kuanza mwaka 2025, lakini ngoja kwanza tumuulize maswali ambayo yana faida kwetu na yana faida kwako. Kaka, nataka nikuulize maswali mawili matatu kwa ajili ya faida ya mtazamaji na mimi ambaye niko hapa na fans zako wote. Yes, na nataka kwanza tu tuanze kwa haraka haraka pasina kupoteza muda. Wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia ya baba na mama?
Mimi ni mtoto wa pili. Wa kwanza alikuwa ni mwanamke.
Ndio.
Akasufaka, akafusa,
Akakufaga.
Hivyo hivyo venye ulisema akasufaka, akakufaka. Nikabakigi mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwenye tumbo la baba yangu kulikuwepo mtoto wa kwanza alikuwa ni mwanamke, wa pili akawa ni mimi.
Mwanamke.
Ila mpaka sasa baba yangu hakubahatika kuzaa tena na kuzaaga. Kwa hiyo mimi ni mtoto pekee katika familia yangu.
Okay.
Yaani echiba binu area hano echiba samaki mimi mwenyewe.
Uko peke yako.
Labda kwa upande wa mama ndio nilibahatika kuzaliwa wa wingi. Alibahatika kuzaa wengine binadamu kama mimi.
Ndio.
Lakini kwenye tumbo la baba yangu ni mtoto pekee katika maisha yake.
Okay, asante baba.
Sina ndugu, sina kaka, sina dada.
Okay. Okay.
Ni mimi mwenyewe.
Asante baba, mpaka sasa bado iko hai?
Yupo Mwanza.
Kwa Mwanza.
Mkoa wa Nyarugusu,
Mwanza ni mkoa.
Mkoa wa Mwanza.
Okay.
Kule kule kwenye kuna royaka Kabusungu.
Okay. Asante sana. Bana, leo nimekuta huko kwenye shughuli. Ngoja tuanzie hapo. Ni moja tu ya swali nitaka tujue ili mtazamaji aweze kujua maisha ya nyuma kidogo yalipita vipi kwa uchache. Lakini leo nimekuta kwenye shughuli yako, ndio maana umevaa vitu kama hizi. Mna shoot movie. Na hasa ukiwa umevaa nguo kama hizi na ukiwa haujavaa nguo zako hizi za kazi, kuna utofauti gani wa Gatuso na sorry, Echiba yule anayevaa nguo za hivi na Echiba yule ambaye hayupo kwenye mavazi kama haya? Utofauti uko vipi wa hawa watu wawili?
Utofauti wa sese, utofauti wa mimi Echiba huyu mwenyewe mnamjua wa kwenye masuti na hule hule Echiba mwenyewe anakuwa wa serious. Serious. Utofauti wa kwangu unakuaga pale ambapo yani mimi wapenzi watamamazaji niki yani hilo jicho la karoma kamera likiwepo kwenye uso wangu ya nicho undukwa.
Okay.
Ndo kwenye mimi nakundukwakwa na kundowaka.
Okay.
Yani mimi kamera ikikuwa tu iko na nishuti.
Ndio.
Niwe niko hivi, niwe nisiwe hivi, nyaka wechwela direct.
Okay.
Echiba ya hele direct papu samake cha mangu nyata mechi.
Lakini pia ushawahi kufika sehemu ambayo wewe upo serious. Yani wewe upo serious, haupo kwenye maigizo, lakini watu wakakuchukulia yule ambaye ni wa maigizo. Mara nyingi huwa una handle vipi matatizo kama hayo?
Na mara nyungu, mara nginyi, mara hivi. Ndo watu wananichukuliaga hivyo sana.
Okay.
Yani hata nikiwa kwenye maisha yangu ya uhalisia waga wananichukuliaga vile vile wanavyoonaga kwenye movie zangu. Wapenzi watamazaji, ni kusema kwamba nikiwepo kwenye hile muonekano wangu wa Echiba yenyewe.
Okay. Ndio.
Bila makeup, bila suti hii ya milioni 2, bila Huyu wangu nlato mwingine wa mpya nilinunuaka kwa Zumbe.
Ndio. Ndio.
Tana tola hinga.
Ndio.
Ile ya mbele ilikutokaka kwa mbele.
Ndio.
Hii nyingine ya mpya. Bila huyu nlato, bila huyu mpantalo na huyu mkaba wa milioni 2, ni kusema kwamba mimi nakwaka ni mtu tena mtu pisi sana. Tena kijana nzuri sana. Ukipenda uamini nifuate Emboski, nikutumie picha yangu ama nitumie bantu twende tikote live ni kuoneshe sura yangu ya uhalisia.
Ulivyo handsome.
Nilivyo handsome boy, nilivyo boss lady.
Ah, wewe sio boss lady.
Boss lady ni mke wa Diamond.
Ndio.
Nilivyo Zari, nilivyo mweusi kama nani Selemani, kameramani wa nani wa Kasaco TV.
Ndio.
Ndio mtajua.
Yes, kuna mtu ambaye ushai kum DM au kumfuata moja kwa moja na ujumbe ambao uko serious au hitaji lako ambalo liko serious, yani hauko kimitani, alafu yeye akawa anakuchukulia unatania, anakuchukulia kwenye movie?
Hao watu wapo na sio mmoja, ni zaidi na watu wa huko Ulaya.
Ndio.
Ndugu zetu wa Ulaya.
Ndio.
Naweza nikapiga naye video call akaniahidi kitu, mwisho wa siku yeye ndo akawa mwanzo wa mimi kunifelisha. Lakini pia hiyo haiwezi kuwa chanzo ya mimi kunikatisha tamaa. Kikubwa ni kusema kwamba mimi ni mwanaume, yeyote yule atakayenichukua, yani tuweze tukasema akachukulia muda wake kunisumbua mimi.
Kasaco TV, we make it happen.